Jiwe la msingi la ujenzi wa mradi wa maji safi wa bomba 10 Gungani Kaswaka limewekwa na Mheshimiwa Mhandisi Kundo Andrea Mathew Mbunge, Naibu Waziri wa Maji, tarehe 7 Januari 2026. Pige makofi, makofi mengi, makofi mengi, makofi mengi.
Tunaanza mkakati wa kurekebisha miundombinu na sasa hapa tunaanza kutoa lile bomba letu ambalo limekuwa likipata changamoto ya kupasuka. Tunaweka mabomba ya chuma ambapo ni takriban kilomita 4.2 ambapo bomba hizo zinabadilishwa. Na mkandarasi Advanced Engineering wameniambia kwamba tayari zaidi ya kilomita 2.1 wameshachimba mtaro na wameshalaza bomba takriban kilomita 1.8. Bilioni 1.49 pamoja na vati ni pesa za Watanzania, pesa ambazo zinatokana na kodi za wananchi ambazo Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan anazirejesha kwa mfumo wa maendeleo na huduma za kijamii. Kwa hiyo ndugu zangu, tuendelee kumpongeza sana Mheshimiwa Rais na kuhakikisha kwamba tunamuunga mkono katika kuhakikisha tunalinda miundombinu hii ambayo inarekebishwa na kutoa taarifa pale ambapo kuna mmoja wetu atakengeuka na kuanza kuharibu miundombinu yetu ya maji. Lakini jambo la msingi, tumetoa maelekezo Wizara ya Maji na hasa Mamlaka ya Maji hapa Bunda, wananchi wetu hatutaki wawe na malalamiko ya bili za maji. Lengo letu ni kuhakikisha tuwe na luku za maji ili kila Mtanzania, kila mwananchi wa Bunda aweze kujipimia maji yake kama anavyojipimia umeme, ili kusiwe na changamoto yoyote ya malalamiko ya kubambikiwa bili. Haya ni maelekezo ya sera yetu ya maji, lakini ni maelekezo ya Daktari Samia Suluhu Hassan na serikali yake ya awamu ya sita. Lakini jambo jingine, serikali ni lazima ihakikishe inamwelewesha mwananchi kuhusu mnyororo wa uzalishaji wa maji ili mwananchi ajue gharama ambazo serikali inaingia katika kuwekeza kuzalisha maji husika. Haya maji ambayo mnalipia, kuna ruzuku ya serikali kwa kiwango kikubwa sana. Bila kufanya hivyo, basi tungeshindwa kutoa huduma ya maji. Lakini kwa sababu serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan inawapenda sana Watanzania, ndio maana hamtaona tumekwama kutoa huduma ya maji. Huduma ya maji itakuwa endelevu na maji mtakayopata ni safi, salama, na huko tunakoendelea kwa utekelezaji wa miradi ambayo ipo ndani ya Bunda, maji yatakuwa toshelevu. Mpaka sasa tunayo miradi 16 inayoendelea. Miradi 9 iko mjini yenye jumla ya bilioni 28.1, lakini tunayo miradi mingine vijijini yenye gharama ya bilioni 4.5. Miradi ya mjini minne imeshakamilika, miradi ya vijijini ile saba miwili imeshakamilika kwa asilimia 100. Kuna miradi mingine iko asilimia 85, 88, 57, 52, 50 katika utekelezaji wake, na huu wa leo hapa uko tayari katika utekelezaji kwa asilimia 50. Maana yake ni kwamba tumeweka mkakati kama serikali kuhakikisha kwamba miradi viporo yote inaenda kukamilika ili Watanzania waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Huu mradi ukikamilika, mnaenda kupunguza, inafikia karibia upotevu wa maji asilimia 20. Hiki ndicho kiwango kinachokubalika kimataifa kati ya asilimia 15 mpaka asilimia 20. Na mkiweza kufanikiwa hivyo, hata changamoto ya mgao wa maji hautakuwepo, kwa sababu maji yote mnayozalisha yatawafikia wateja na wao watafurahia huduma hiyo. Bila kuwa na chanzo cha uhakika cha maji, bila kulinda vyanzo vyetu vya maji, hata kama tutawekeza mabilioni ya pesa katika miundombinu itakuwa kazi bure, kwa sababu chanzo ndicho kinafanya maji yapatikane ya kupita kwenye miundombinu husika. Kama maji hayapo, maana yake hata miundombinu hiyo haitakuwa na sababu yoyote, itakuwa upotevu wa fedha. Tushirikiane kwa pamoja, tulinde vyanzo vyetu, tuvisimamie.
Tuhakikishe tunabaini na vingine vipya, lakini tunatoa elimu kwa umma ili waelewe manufaa ya kulinda vyanzo vyetu vya maji.